Ile Zari waliachana na Diamond. Mio nilisikia tu message, ilikuwa news like another news. Lakini huo usiku wakati nilienda kulala, mimi napenda usingizi, usingizi ni mzuri. Lakini siku hiyo nilikosa usingizi. I think kwa mapenzi tu ya Mungu, kwa madakika chache nikapata usingizi. Wakati nililala nikaota. Nikaona Zari. In the dream when I saw her, me, I was just passing. I didn't say anything to her. And a voice told me, you have to say hi to her. So then I woke up. So then I felt a voice tell me that Zari was the right one for me.
Your voice.
What is the voice?
Your voice.
I know.
Your voice jo tutakagua.
These voices, eh?
Ehe. Na ndo ukasema sasa.
Kutoka hapo, he's never looked back.
Yeah.
Yeah, so from there, I had a fight with myself, whether to say it or not to say it. Then I gathered courage. Then I decided to, because unajua mimi ni msee nimeokoka, I love Jesus as my Lord and Savior. What I decided the first thing to do is to post and tell her that, dear Zari, Jesus loves you. You see, forget everything else.
That's a beautiful picture of her right there.
Yes, yes.
Hivyo ndo ulimuona kwa ndoto?
Hivyo alikuwa anakaa hivyo.
Look at this. Mimi nimempenda Zari kwa sababu nimefeel kuna spirit imeniambia, sijasema ni spirit ya God.
Ni ya nani?
Sijasema ni spirit ya God.
Ni spirit ya nani?
Kuna spirit ni feel tu.
Which spirit?
Inaweza kuwa Saitan.
Spirit ni nyingi.
Eti?
Hiyo ni spirit gani?
Ama
Ya nyege.
oh. Inaweza kuwa spirit ya ile inakuanga na percentage.
Maybe alikunya Captain Morgan.
But hatuwezi jua.
Now, so mimi kumpenda Zari, nimempenda tu kama mtu anapenda venye unaweza ona tu dem na umpende.
Go on.
Na mimi prayer yangu kwake ni kwamba amjue Yesu. Unajua, wacha tu niwaambie hivi. How many people tangu, you see, breaking up with Diamond, I think it was no, hapana, no, I see glory. Anaweza sema ilikuwa ni kitu heavy kwa mdemu ambaye ako na watoi. So ilihitaji somebody who is courageous enough kuja mwambie, men can hurt you, they can do wrong things to you, but the only person who can't hurt you, the only person mwenye anaweza kuwa for you forever is only God.
So hold on. So you're saying that you were interested in her as a brother in Christ, like you just wanted to pray for her.
No. Let me tell you, after the first thing, I encouraged her. Nikamwambia Yesu anampenda na amenituma nimwambie anampenda sana. So after that nikamwambia pia mimi nakupenda venye Yesu anakupenda.
Okay.
Na side. So
Lakini sioni kama kuna makosa nimefanya kumpenda.
no, ni sawa, the heart does what the heart does. However, vile sasa alifanya kukataa, ulihisi vipi?
Kumnunulia wakati nilisikia na kam Kenya, mimi niliona kama boy kama mimi mwenye nimetoka far na God amen bless. Niliona kwa status zangu nimpatie ile gift ambaye ita stand out, ili kama kuna msee mwingine anafikiria kumwambia pia yeye anampenda kama mimi aogope.
So.
Can we talk about that gift?
So I decided to get her a Range Rover, a Range Rover Sport 2017. So, nilikuwa nimeona amepost anapenda Range Rover, so nikaona nimpatie Range Rover.
Kwanza Promo. Sapoti nyumbani.
Sapoti nyumbani.